Anajumuika nasi mgeni wetu asubuhi hii ya leo, anafahamika kama Ben Mandi. Karibu sana.
Asante Maureen.
Habari ya mwaka mpya?
Tumeanza vizuri, tunashukuru.
Tumeanza vizuri?
Ndio.
Ehe, amen. Karibu sana katika studio.
Asante.
Sasa kuhusiana na swala hili kwa sababu umepata fursa hiyo ya kushauri watu wengi kuhusiana na masuala ya personal finance. Katika mwaka unapoanza, wengi huwa wanalalamika mwezi wa Januari unakuwa ni mgumu. Wewe ushauri wako unakuwa ni upi? Ndio mwezi wa Januari usiwe mgumu, ndio angalau pia uweze kusurvive na 2016 yote.
Okay, mara nyingi huwa unakuta kwamba mwezi wa Januari unakuwa mgumu, sio kwa sababu ni mwezi wa Januari, ni kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea mwezi uliopita wa Disemba na miezi hizo zingine za mwaka uliopita.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo Januari mara nyingi huwa ni jambo ambalo linatokea kwa sababu labda hatukupanga vilivyo miezi zilizopita, hasa mwezi wa Disemba.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo inafaa tuwe na mpango, vile nilisikia mmoja wa watazamaji akisema kwamba ni vizuri kupanga kuanzia mwezi wa Januari hadi wa Disemba, ili mwaka ujao Januari tusiwe na zile shida ambayo tunajipata mwezi wa Januari.
Mhm. Mm. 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 Manake mwezi wa Januari kama ni mzazi, pengine una watoto, kuna kulipa kodi ya nyumba, kuna school fees, kuna chakula, kila kitu. Kwa hivyo mtu anaweza kufanya nini ndio hii Januari isimpate pabaya?
Inafaa atumie hizi miezi 12 ambazo zaja ya kupangia yale mambo ambayo anajua kwamba zitatokea ama zitamjia mwezi wa Januari mwaka ujao.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo usingoje hadi mwezi wa 11, 12 ama hadi mwezi wa Januari ndio anze kulalamika pahali ambapo utapata hizo pesa ambazo unajua zitahitajika mwezi wa Januari.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni kuanza mipango mapema na kuanza kujua ni mambo gani ambayo yatahitajika kufanyika mwezi mmoja ujao, miezi 6 zijao, hata mwaka mmoja ujao.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ndio sasa uanze kuweka pesa kando kidogo kidogo, isiwe ni mzigo mzito sasa mwezi wa Januari ukija mwaka ujao.
Mhm. Mm. Kwa hivyo una plan ahead.
Una plan ahead.
He. Kwa hivyo kama ni mzazi ana watoto anakwenda shule, ana familia, ndio anafanya vipi katika masuala hayo ya kulipa kodi na kulipa school fees, ajipange vipi?
Ndio. Ajipange vile nimesikia tena mmoja wenu akisema, aandike hizo matarajio zake kwenye karatasi.
Mm. Mm. Mhm.
Ajue kwamba labda mtoto fulani atahitaji shilingi 20,000 mwezi wa Januari, mwingine atahitaji kiasi fulani, pia kodi itahitajika kulipwa kiasi fulani.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu ahesabu ikiwa ataanza sasa, ana miezi 12 kupangia mambo haya, afanye hesabu na kujua ni kiasi ipi ambacho anahitajika kuweka kando kila mwezi, ndio Januari ikija atakuwa amezijumlisha pamoja, asiwe na ile shida kushangaa hizi pesa zote zitatoka wapi, ili mzigo unagawanywa mwaka mzima.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ehe. Eh. Mm. Ehe. Kwa hivyo kama wewe una mtoto ambaye unatarajia anaingia shule mwaka ujao, anza kuhifadhi pesa kwa wakati huu.
Anza kuhifadhi mapema. Ndio.
Manake kutakuwa na mambo mengi.
Ndio.
Lakini pia kuna yale makosa ambayo watu wanafanya ambao ndo yanawafanya yani kila wakati, kila mwaka, kila mwezi wako broke. Wanaomba pesa kwa marafiki, kwa majirani, mwisho wanaenda kwa Shylock. Ni mambo kama yapi ambayo ndio huwa yanafanya mtu anakuwa continuously katika madeni?
Okay, shida kwa summary ni kwamba mara nyingi huwa tuna matumizi yetu yanazidi mapato ambayo tunayo.
Mm.
Hiyo ndio shida ambayo inatokea.
Mm.
Kwa hivyo hatufanyi hesabu vizuri kujua kwamba haya ndio mapato ninayo, kwa hivyo matumizi yangu yasizidi kiasi fulani. Kwa hivyo tunajikuta kwamba tumetumia zaidi ya yale ambayo tunayapata.
Mhm.
Hiyo ndio hesabu ambaye huwa haingii vizuri.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri kwanza na bajeti na kujua kwamba haya ndio mapato yangu, na kulingana na mapato yangu haya ndio matumizi ambayo nitawezana nazo.
Mhm. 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 Mhm.
Zaidi ya hapo nitakuwa na shida.
Mhm.
Ama zaidi ya hapo itabidi kwamba nikizidi kiasi hicho, itabidi sasa nianze na madeni ambazo zitaniletea shida hapo baadaye.
Mm.
Kwa hivyo bajeti ni kitu ya muhimu
Mhm. Ukipata zile pesa mwisho wa mwezi au kabla.
hata kabla hujazipata. Kabla hujazipata.
Mm.
Kabla hizo pesa hazijaingia, ushafanya bajeti kujua kwamba ni kiasi fulani ambacho kitaingia, na ikiwa sitaki niwe na huo mzigo wa madeni, lazima nilainishe matumizi yangu.
Mm. Mhm. Mm.
Yasizidi kiasi fulani. Na pia kujua kwamba kutakuwa na matumizi zengine ambazo tumeongea kuyahusu baadaye. Kwa hivyo pia hizo fedha sio za kutumia zote mwezi mmoja. Pia kuna zingine ambazo zinahitajika zihifadhiwe ndio nisiwe na shida miezi za mbeleni.
Kwa hivyo unaanza na ile budget. Ukianza na ile budget, kuna yale mambo muhimu ambayo unayapa kipaumbele.
Ndio.
Kama mambo yapi yale ambayo utasema haya ndo nayapa kipaumbele, alafu haya mengine yatakuja baadaye?
Okay. Ya kwanza, ikiwa niko na madeni ambazo nimezileta kutoka mwezi uliopita, hayo ndio nitayapatia kipaumbele. Niseme kwamba kuna deni ambayo nimeichukua ama kuna nilizidisha matumizi yangu mwezi uliopita, inabidi sasa nilipe deni hilo. Ya nisije nikaibeba sasa ikaongezeka tena mwezi huu. So anza na madeni. Ya, halafu baadaye jua kuna mambo gani ambayo ni ya muhimu. Mambo kama ikiwa ni kodi unalipa. Halafu ikiwa kuna fedha ambazo zinahitajika kuhifadhiwa, ya, pia hizo naziweka kando.
Savings zako.
Savings zako kabla hujaanza matumizi. Alafu kutokea hapo ndio sasa unaweza anza kuzigawanya kulingana na ni gani ambaye ni ya muhimu, ukishajua situation yako na kusema ni kiasi fulani, lakini kabla hujafanya hivyo ushatoa mambo ambayo pesa ambayo inahitajika kulipwa kama kwa madeni na zingine ambazo zinahitajika kuhifadhiwa.
Nafikiri katika masuala ya hela, kama pengine mtu anaishi peke yake ni bachelor, anaweza kujipanga yeye mwenyewe. Lakini kama mtu ana bibi na watoto, je, inakuwa tofauti kwa yale mahitaji ambayo hii familia itahitaji na huyu mtu ambaye yuko single?
Itakuwa tofauti kwa vile mtu ambaye ni single labda mahitaji yake hayatakuwa mengi. Kwa hivyo anaweza kuamua yeye mwenyewe ni mambo gani ambayo atayafanya, ni gani ambayo hayatafanya. Lakini ukianza kuwa na familia ya mahitaji yatakuwa mengi na tofauti, na kila mtu atakuwa na mahitaji yake. Kwa hivyo itabidi watu waongee, wajue ni mambo gani ambayo yanatakikana kufanyika mwezi huo, alafu mkubaliane ni gani ambayo yatafanyika, ni yapi ambayo hayatafanyika. Ndio sasa mkiandika budget, ni budget ambayo mmekubaliana na wakae
Kwa hivyo bibi na mume wakae pamoja, watengeneze budget ya familia.
pamoja. Ndio.
Inakuwa ni wazo zuri kuliko pengine bwana aseme mimi nitalipa rent, nitalipa school fees, wewe lipa hii na hii.
Hata mkigawanya hivyo ni sawa, bora tu iwe ni kitu ambacho mmekubaliana na mmefahamu kwamba haya ndio matumizi yetu na tumeyagawanya hivi, na kulingana na mapato wewe ndio utashughulika na haya na mimi nishughulike na hayo. Ikiwa mtazigawanya ama mzifanye pamoja, bora tu muipange pamoja. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Ndio.
Sasa kuna wale wengi ambao wanatazama pamoja na mwenzangu hapa Anko, wana tatizo ile inaitwa nini, spendthrift. Ukiona kitu hujapangia ushanunua. Mambo kama yapi mtu anaweza kufanya ndio aweze kujizuia kutonunua vitu bila mpango?
Sasa hiyo itakutegemea we mwenyewe. Hiyo hapo ndipo kitu kinachoitwa financial discipline, ya discipline yako we mwenyewe, kufahamu kwamba kuna vitu fulani ambavyo haifai nizifanye na kuna zingine ambazo labda ni ya muhimu. Ya, so itakuwa juu yako we mwenyewe kujijua na kujua kwamba nikiingia sehemu fulani matumizi yangu huwa yanaenda hewa. Ya, kwa hivyo kwanza kitu ambacho kitakusaidia sana ni bajeti. Ya, kwa sababu unajua kwamba haya ndio pesa, hii ndio pesa ambayo niko nayo kwa jambo fulani, nikizitumia kwa njia nyingine nitaumia njia fulani. Kwa hivyo bajeti inasaidia discipline ambayo inahitajika kwa mambo ya kifedha. Halafu kujijua we mwenyewe, na kuanza kujiambia nikifanya hivi nitaumia vile, alafu naanza
Ama ni bora pia utembee bila pesa. Maanake pengine ukitembea na pesa, ukiona kitu unanunua, ukiona hii unanunua.
hiyo itasaidia pia.
Ama hata usiwe na pesa katika simu.
Ya, inasaidia kwa sababu ni vigumu sana ikiwa uko na pesa na haukuwa na mpango, alafu unajikuta kwa sehemu ambacho kinahitaji pesa, utajikuta kwamba umetumia. So mambo vile umesema, usibebe pesa ambazo huzihitaji. Number 2, andika yale mambo ambayo ungetaka kuyafanya ama yanafaa yafanyike siku hiyo, ndio ujue Haya ndio mambo ambayo nahitajika kufanya.
Mm.
Chochote ambacho kitazidi hapo itakuwa ni kitu ambacho sikuwa nimepangia, kwa hivyo itakuwa ni juu yangu kusema la, sitalifanya.
Mm. Ni bora kusave katika mambo tofauti. Kuna wale ambao wana save tofauti pesa za school fees katika account tofauti, yaani wanakuwa na accounts nyingi tofauti ya mambo tofauti. Je, ni bora hivyo ama inaweza kukuchanganya na kupoteza pesa?
Itasaidia.
Mm.
Kitu ambacho ingefaa sasa uangalie ni kwamba usiwe na bank charges ama usiwe na account nyingi hadi utajikuta kwamba labda unachajiwa kiasi kingi cha pesa alafu unapoteza.
Mm. Mhm.
Lakini ni jambo nzuri kuhakikisha kwamba usitumie hela ambazo zinatakikana kwa njia moja kwa jambo lingine.
Mhm. Mhm.
Inasaidia katika hali ya discipline, financial discipline ambayo tuliongea kuihusu.
Mhm.
Yeah? Na pia utahakikisha kwamba wakati school fees zinatakikana, kuna akaunti yake ambayo umeitumia.
Kuna akaunti yake, kuna pesa uliweka. Ehe.
Na labda sio lazima ufungue account kwenye benki tofauti tofauti.
Mm.
Hata kwenye sacco unaweza kuwa na savings ambayo inajulikana kwamba hizi hela utaziweka kwa miezi 12, alafu mwezi wa Januari unapewa hizo hela ambao ulikuwa umesave kwa mwaka huo, unalipia school fees mwaka huo.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo utaangalia ni wapi ambapo ingefaa kuweka hizo account tofauti tofauti, lakini ni jambo nzuri, ni jambo nzuri.
Mm. Mhm. Mhm. Kuweka kila kitu tofauti.
Yeah.
Tuangazie sasa masuala ya credit cards. Siku hizi unapata kila mtu ana kikadi katika wallet.
Yeah.
Unakwenda dukani unanunua vitu unatumia credit card. Ni nzuri, ni mbaya, ubaya wake ni upi?
Si nzuri, si mbaya.
Mm.
Inalingana na ni kwa sababu gani uko na hiyo credit card.
Mm.
Mara nyingi unakuta kwamba watu huwa wanachukua credit card kwa sababu inakupa ule uwezo kuspend zaidi ya ile hela ambazo uko nazo.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa kila mwezi unapata shilingi 30,000 na uko na credit card ambayo inakuwezesha kuspend 20,000 zaidi, unajisikia kwamba uko na shilingi 50,000 kila mwezi kutumia, lakini sio kweli, kwa sababu credit card itabidi sasa ukishaitumia baada ya mwezi mmoja ama siku 45 itakubidi ulipe, na ulipe pamoja na riba ambayo watakuwa wamekucharge.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo credit card kwa mtu ambaye hawezi kujipanga vizuri ni kitu ambacho itamuumiza baadaye.
Mhm.
Yeah?
Mhm. Mhm.
Lakini ikiwa utatumia credit card kwa sababu inakupa uwezo wa kutumia pesa zaidi ya kwa mambo ambayo yanafaa, alafu uko na ule muda wa kuilipa, alafu unailipa kila wakati, ni kitu ambacho unaweza ukatumia.
Mhm. Mhm.
Yeah, lakini kwa wengi wetu ni kitu ambacho itawaumiza.
Ehe. Mm. Ah, mimi hiyo niliamua sichukui na sichukui na sitachukua.
Yeah.
Tuangalie swala lingine, pengine kama kuna wale ambao ni wafanye biashara hawajaandikwa kazi, ile ambao wanalipwa kila mwisho wa mwezi, ni biashara zao wanaendesha, wao wanaweza kufanya nini? Maanake mwaka mpya tu ndo wameanza, pengine biashara haijaanza kufanya vizuri, wanaweza kufanya vipi katika biashara zao na masuala yao ya pesa kuweza kuhifadhi vizuri?
Kwanza pia kwa biashara yako lazima uwe na budget.
Mhm.
Ya ujue kwamba haya ndio yatakuwa mahitaji yangu katika biashara yangu na haya ndio mapato ambayo natarajia nitayapata.
Mhm. Mhm.
Alafu uwe na budget tofauti ya yako binafsi. Ya na kuona ni kiasi gani ambacho biashara itaweza kucontribute kwa mambo yako ya kibinafsi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halafu kuanza kuona ni vipi ya hiyo biashara, ni kazi gani ambayo biashara itahitaji nifanye ndio niweze kupata yale mapato ambayo yatahitajika, ndio biashara ipate faida ambayo sasa itanisaidia kwa mambo yangu.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo inahitaji mipango miwili, yako ya kibinafsi na yako ya biashara.
Ehe. Mm.
Alafu kusukuma hiyo biashara.
Mm.
Ya biashara inahitaji kazi.
Ehe.
Ya inahitaji kazi kwa sababu inategemea uwezekano wako wa kufanya ile kazi ambayo umeingilia.
Ehe.
Lakini pia iko na uwezekano wa kupa mapato zaidi ya yule mtu ambaye ako kazini, ambaye ako na mapato ambayo yako fixed.
Mm.
Ya? Kwa hivyo ina sehemu mbili ukiwa kwenye biashara.
Mhm.
Kuna uwezekano wa kutengeneza pesa zaidi ya yule ambaye ameajiriwa, lakini pia kuna uwezekano wa kuwa na biashara ambayo ina struggle kidogo.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo itakuwa ni juu yako.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Jambo jingine, katika masuala ya kuhifadhi pesa, kuna wale ambao wanapenda kuweka hela katika simu, pengine unasema unahifadhi pale katika simu. Kuna wale ambao wanahifadhi katika sacco, katika benki, ama Sehemu tu tofauti. Ni wapi ambapo unaweza kuhifadhi vizuri na pengine ziweze kukusaidia baadaye, pengine kwako wewe na kwa familia na watoto pengine ambao unao?
Sehemu ambaye itakufaa kuhifadhi fedha zako itategemea ile jambo ambalo unataka kufanyia hizo hela ambazo unazihifadhi. Kwa hivyo ikiwa ni jambo tuseme kwa mfano ni school fees ya muhula wa pili, kwa kumaanisha kwamba baada ya miezi 3 utazihitaji hizo fedha. Kwa hivyo hautazihifadhi kwenye investment ambayo labda itakuwa ni vigumu kutoa hizo hela baada ya miezi 3. Kwa hivyo utaziweka labda kwenye savings account kwenye benki.
Insurance hiyo, kuna bima tofauti za school fees. Hiyo itakuwa ni bora ama bora kuweka katika benki?
Hizo bima kwa kawaida huwa ni kuhifadhi fedha kwa muda mrefu. Sio bima huhifadhi hela kwenye bima kwa muda mfupi. Kwa hivyo labda unapangia mtoto ambao unajua atamaliza standard 7 labda miezi 5 ijayo. Kwa hivyo unaweka kwenye bima. Kwa hivyo hiyo sio kwa muda mfupi. Ikiwa ni muda mrefu labda unaweza ukatumia bima ama ukahifadhi kwenye shamba ambao unainunua, unajua kwamba labda baada ya miezi 5 utaiuza ndio upate hela kiasi fulani. Ya, ama hisa. Kwa hivyo inategemea jambo ambalo unahitaji. Kuna hifadhi ambazo zinafaa jambo ambalo unataka kuyafanya kwa muda mfupi, na kuna zingine ambazo zimeundwa kwa hifadhi ambazo zinatakikana kwa muda mrefu.
Ya muda mrefu.
Kwa hivyo itategemea matarajio ambayo uko nayo. Yeah.
Na kwa sababu tunazungumzia swala hili, wengi wetu huwa tuna tatizo la kuweza kutumia hela zetu vizuri. Ukipata hela mwisho wa mwezi, kitu cha kwanza unakumbuka kuku, kafe, uende ukale, kuna kiatu uliona pahali, pengine kwa sababu hatukufunzwa. Kwa ushauri wako kwa wazazi ambao wanatazama, wanaweza kufanya nini ndio waanze kufunza watoto wao mapema, ndio wanapokuwa watu wakubwa wajue kuhifadhi pesa zao, kusave pesa zao, wasiwe na matatizo yale ambayo sisi wengi wetu tunayo saizi kama watu wazima?
Hiyo ni jambo la muhimu sana ambayo umeiongea kuihusu. Kufunza watoto wetu jinsi ambavyo ingefaa wawe wanafahamu ya kutumia hizo hela kwa njia ambayo inawafaa. Yeah? So kwa hivyo anza mapema. Muda tu mtoto anaanza kujua kuhesabu, anaweza kufahamu pesa ni kitu gani. Anza kumpa pesa ndio aanze kuchora plani ya matumizi ya pesa kidogo kidogo, ndio aanze kujua kwamba ni muhimu kupangia yale mambo ambayo unataka kuyafanya, kwa sababu baada ya muda ataenda university, labda atakuwa yeye mwenyewe itabidi ajue jinsi ambavyo anatakikana kutumia, kwa sababu hautakuwepo. Kwa hivyo itamtegemea yeye, atajitegemea yeye mwenyewe kujua jinsi ambavyo fedha zinatakikana kutumiwa. Yeah, so ni vizuri kuanza mapema. Ya, ndio atakapoanza kupata pesa zake yeye mwenyewe atajua jinsi ya kuhifadhi, atakuwa asha develop ile discipline ambayo tulikuwa tumeongea kuihusu, zaidi ya wengine ambao labda hawakuwa wamefunzwa na wazazi wao. Yeah.
Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa na kamkebe hivi. Kila pesa nilikuwa nikipewa naweka hapo mashilingi mashilingi kidogo kidogo.
Hivyo ndivyo unaanza kujua kuhifadhi. Ya, ndio baadaye pesa zikiongezeka unajua kuna sababu ama kuna umuhimu wa kuhifadhi pesa, kwa sababu ulikuwa ushaifanya ulipokuwa mdogo.
Haya, kwa kukamilisha basi, unaweza kuwapa ushauri upi kwa wale ambao wanatazama ili mwaka huu 2016 uwe ni mwaka ambao hauna matatizo kihela?
Kwanza ni kujua ni mambo gani ambayo unataka kuyatimiza maishani mwako. Yeah? Na sio tu mwaka huu, na sio tu kwa matumizi na bajeti yako ya kila mwezi. Kuna mambo zaidi ya hapo. Lakini usipopata hiyo hesabu ya bajeti ya kila mwezi vizuri, itamaanisha kwamba mambo yako mengine makubwa ya kifedha hayatawezekana kufanyika. Kwa hivyo anzia na yale mambo mengine makubwa ambayo unataka kuyafanya. Labda ni shamba ambayo unataka kuinunua miaka kadhaa ijayo. Labda ni biashara unataka kuianzisha, ama ni ile nyumba ambayo unataka kuinunua. Ya? Hayo hayatawezekana ikiwa hautaweza kupanga vizuri mambo yako, na utakuwa kila wakati Ni hii shida ya matumizi, na kila mwezi unajikuta kwamba umetumia kila kitu, haujahifadhi. Kwa hivyo ukishajua ni mambo gani ambayo unataka kuyafanya, yatakumotivate, yatakupa motisha kujua kwamba kuna sababu ambayo inatakikana nipange mambo yangu ya kifedha.
Kama ni ardhi ni 300,000, ujue kuna 300,000 una save ndio upate zile pesa kununua ile ardhi.
Kama ni yeah, kabisa.
Ehe, ushauri mzuri.
Yeah.
Shukran sana Bwana Ben Mandi kufika hapa studio.
Asante.
Najua kuna wale wengi ambao wamesaidika sana.
Asante Maureen.
2016 iwe tofauti. Tusilalamike, tusivunjwe magoti na mashylock kwa sababu ya madeni.